Nĩtũgwĩtia wĩthĩwa wĩ vamwe naku, nĩtũgwĩtia wĩthĩwa wĩ vamwe naitũ Ngai, nĩtũvoya wĩthĩanu waku vandũnĩ vaa, na sisya Mwĩai nĩtũkuonete. Ngai wakwa nĩtũkuonete ũgĩka maũndũ manene, nĩtũkuonete ũgĩtwaithia thayũ-inĩ witũ Mũsumbĩ, nĩtũkuonete Ngai wakwa ũgĩka maũndũ manene.
Katika jina la Yesu. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Osa nguma na ũtaiya wĩ vandũnĩ vaku matheru.
Asante Bwana wa Bwana.
Nĩ wega Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire, nĩ wega nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe.
Asante Bwana,
Amũkĩra ngumo na ũgoci ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki.
wewe nĩguo Ngai witũ.
Ngai wakwa nĩtũkuonire kĩambĩrĩria Mwĩai, Ngai wakwa nĩtũkuonete Mwĩai, Ngai wakwa katika kuabudu tumekuona Bwana, katika kuabudu Bwana tumekuona Jehova, katika the session of worship my Father, we have seen you King of Glory. Umetamalaki Bwana na umekuwa pamoja nasi. Tunaomba Baba yetu ukazidi kuwa pamoja nasi as we enter the session of praises, O Lord. We usher your presence in our midst, O Redeemer. We usher your presence in our midst, O King of Glory. Tunajua katika kusifu minyororo inakatika, katika kusifu tunafunguliwa. Hivyo Bwana tunakuomba Jehova, tukiingia katika the session of praise, O God, Bwana ukaweze kutenda makuu mara hapa, ukaweze kujidhihirisha Jehova. Tunakungoja Baba yetu, tunakungoja mfalme wetu, tunakungoja Mungu uishie milele.
Yes, Lord.
Shuka Baba yetu na ukatende, shuka Baba yetu na ukajidhihirishe. It is not in vain to come to your sanctuary. It is not in vain to come in your presence, O Lord. Tazama Bwana, tumeacha mambo yetu, tumeacha boma zetu, mfalme wa falme, na tukakuja katika hema lako ili Bwana tukaweze kukutana nawe, tukaweze kukutana nawe Jehova Jire. Tunajiweka mikononi mwako Baba yetu, kafungue macho, kafungue masikio yetu ya kiroho, tukaweze kuelewa sauti yako na kujua mausia yako Baba yetu katika maisha yetu. Tamalaki mfalme wa falme, vipindi ambavyo vimebaki Jehova, tunaomba ukazitamalaki, tunaomba ukaonekane Jehova. And it is in the mighty name of Jesus we pray and we worship you. Amen, amen. Kila mtu aseme amen.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I'm glad that you have come in the presence of God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninafurahia ya kwamba tumekuja katika hema la Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ningeomba tukaweze kukaribia. Kwa Kikamba tunasemanga twikiene mutia. Bwana Yesu asifiwe. Na Kikuyu tunasemanga twikiranie urugari.
Amen.
Mwathani arogocwo. Haleluya. Ni wakati wa kusifu Bwana. Tunataka kumsifu Bwana in the truth and in the truth. Bwana Yesu asifiwe. Ningeuliza my brother akaweze kukuja, and my brother, ningekusihi with all due respect, nikiwa nimenyenyekea. Mungu amekuteua na amekumwagia mafuta kwa ajili ya praise. Bwana Yesu asifiwe. And the praise and the worshipers wanakujanga mapema ili wakaweze kushusha uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili wale wengine wakikuja wanapata the presence of God is here. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningekuomba ukaweze kukaribia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tupige Bwana Yesu makofi. Haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
Iwe shangwe na iwe iwe
Oh, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
na iwe iwe
Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe kusifu, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe kuruka, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe kuruka, na iwe iwe shangwe. Na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe.
I love you, Jesus, you are my Savior.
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 I love you,
Ngai, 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 Ngai. Ewe Ngai, Ngai, Ngai. Ewe Ngai, ũhotaga, we Ngai, we Ngai.
Ĩni twanĩrĩre. Ngai twanĩrĩre. Nĩtũgwĩtaga twĩ thĩ nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. Nawe ũrĩ matu-inĩ na nĩũtũiguaga. Ĩni twanĩrĩre. Ngai twanĩrĩre. Ĩmarĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Mũhuro wa riũa no rĩaku Oi twanĩrĩre. Nĩtũkũgoce. Ngatho ici ndacitũma ĩ Mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama. Ũndingĩire ũrokumagio. Ĩkorwo kanua kĩamũkĩra mũkĩra icio. Kuma nini-inĩ wakwa nĩnguonete wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ. Arata akwa matigire mararũmio no ũngĩ maragia na mĩgego ĩ. Amũkĩra mũkĩra icio kuma nini-inĩ wakwa wĩ mwega, wĩ mwega Jesũ. Ũmũthĩ na rũciũ cũthĩrĩria wone ngoma ĩ tũtingĩtoria kũrĩa mĩrimũ nĩikarage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra mũkĩra icio.
Oi cietereire kume mbaara-inĩ twambate na mwĩrĩ wa Gocai gocai Ngai witũ gocai. Ĩni mathĩna mathiĩte gũthira. Igĩrĩra ngiri cionokio. Atheru cietereire tume mbaara-inĩ. Twambate na mwĩrĩ wa Gocai gocai Ngai witũ gocai. Ũikarage na ngoro theru. Ũi ũreke na gĩkeno. Gocai gocai Ngai witũ gocai. Mathĩna mathiĩte gũthira. Andũ arĩa athingu nao ngoro njega cihũire tha, nĩmĩ ciao itarĩ njambatio. Maigwe ũrĩa arathimĩtwo. Ona riũa rĩkĩratha. Andũ arĩa matarĩkenera ũthingu
Arĩa marĩ ũthũ na ũthingu.
Ũge wothe wa ngoro
Yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaria kĩrathimo Mwathani, ndaria ũhotani mĩtũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩa gĩothe meriragĩria Ngai mahe, kĩrĩa gĩothe Ngai meriragĩria mahe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magiragie maithori rĩrĩa mararĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magiragie nĩ tondũ wanangiria Mwathani, wanangiria Mwathani. Rĩrĩa ndonete Mwathani nginyĩte mũico, ngona Ngai ta gũtarĩ mũndũ wĩ mwena wakwa, ngona Ngai ta gũtarĩ hĩndĩ ta ndahĩtirie kana mũciari wakwa ahĩtirie nĩ kũnjiara. Mwathani we ũkĩngiria maithori. Rĩu ndahoya Ngai o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, giria mũtumia ũyũ maithori, giria mwanake ũyũ Mwathani wa Isiraeli maithori make marĩa angĩkorwo akĩrĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũromatongoragia Baba, tondũ wamatongoria matikahotwo, wamatongoria Ngai matikahotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũinaga tũkauga atĩrĩrĩ Ngai, atĩ we nĩ ũtambũrũkagia, rĩrĩa watambũrũkia guoko gwaku kũrĩ ndungata ciaku Ngai matihotagwo, matihotagwo Mwathani. Tambũrũkia guoko gwaku rĩu nĩgetha Ngai witũ monekanĩre. Na weka ta ũguo Baba, ngumo na ũgoci nĩ ciaku Baba. Ngumo na ũgoci ici ciakwa niĩ ta pastor, ĩndĩ ngumo na ũgoci nĩ ciaku Mwathani. Nĩ makarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ na mauge Ngai nĩ ũmonekanĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ wega, Ngai nĩ wega. Nĩ ndamamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai nĩ ndamamũkĩra magũtungatĩre. Ndinamamũkĩra Mwathani meke maũndũ mao, ĩndĩ ndamamũkĩra Ngai magũtungatĩre. Reke Ngai ũihũrie maũndũ mega thĩinĩ wa ngoro ciao. Reke Ngai kĩrĩa mũtumia ũyũ arerirĩria angĩkorwo nĩ kũina, ĩkĩra thĩinĩ wake Mwathani. Angĩkorwo nĩ kũhunjia, thiĩ na mbere na gwĩkĩra kĩhunjio thĩinĩ wake. Angĩkorwo Mwathani nĩ mahoya rĩ, thiĩ na mbere kũmũbundithia mahoya, nĩ tondũ ithuĩ tũtikoragwo tũĩ kũhoya, ĩndĩ we Roho Mũtheru nĩwe ũtũbundithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwararamĩrie mĩhaka thĩinĩ wa ministry thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, ndahoya rĩngĩ nĩ ũndũ wa mwanake ũyũ. Nĩ ũĩ Ngai nĩ arutaga wĩra wa MC, nĩ ũĩ Ngai nĩ athakaga keyboard ĩyo Mwathani, nĩ ũĩ Ngai nĩ endaga gũkorwo Mwathani agĩthiĩ kũraya. Nĩ atĩrĩrĩ Ngai wa Isiraeli, nĩ ndamũrathima, ndaria kĩrathimo, ndaria gũtherema, mĩrango ĩhingũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke mũthenya ũmwe Ngai agoka haha auge atĩrĩrĩ, atĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ rĩ, Ngai wa Isiraeli kũhĩtũkĩra mahoya maya rĩ, atĩ mĩrango nĩ mĩhingũku, atĩ nĩ acemanĩtie na ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani Ngai mũtongorie ona kĩrĩa kĩenda, ona bamĩrĩ njega Mwathani Ngai ũkamũhe Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩra ũcio wa MC rĩ, Ngai mwambararie, mwambararie Ngai, nĩ tondũ nĩ angĩrathiĩte kũndũ kũngĩ na aroka gũkũ Mwathani, na tondũ nĩ oka gũkũ rĩ, nĩ ũndũ wakwa Mwathani rĩ, on behalf of me, ndathimĩra mũndũ ũyũ Ngai, ndathimĩra mũndũ ũyũ Ngai, ndathimĩra timu Mwathani, na mũthenya ũmwe ngumo na ũgoci no cigagũcokerera, no tũgakwambararia tukiuga Mwathani nĩ ũmũhotanĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twerekererie harĩ we tukiuga nĩ wĩ mwega Ngai na nĩ wagĩrĩire, na thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya na twetĩkia.
Amen.
Amen. Amen. Rathimwoi mũno. Salimie tu. God bless you so much. Karibuni sana kabisa katika jina la Yesu. Rĩu mũkĩhudumu, mũtikahudumu na guoya. Bwana Yesu asifiwe. Msihudumu na uoga katika hii, niwepo nisiwepo. Nyinyi ni wahuduma katika huduma hii. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Ngai no ekũmũtheremia na Ngai no ekũmĩkĩra maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega mũno andũ magoka mahoya rũcinĩ ũguo tugire. Asante sana, maana tulipotangulia asubuhi tumekuwa na nafasi nzuri. Hata Mungu amenifungua vidole zangu, nimecheza hii keyboard asubuhi nikasikia nimefunguka. Si unajua siku nilikuwa nachezaga keyboards mpaka unasikia kuyeyuka. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimeganda, sasa mikono imefunguka. Ninaamini ya kwamba Bwana atusaidia. So kabla timu akuje, ninajua nitaendelea na sitachoka na kazi hii ya Mungu. Leo kwa sababu time yetu imeenda na tumebaki kidogo dakika 10 ndio twende, Ndio tusikie neno la ama ndio tuma saa 7 ifike. Leo nataka kuhubiri kwa dakika kidogo sana. Na kwa sababu mjuavyo ya kwamba hii ni siku ya Pasaka ama ni wakati wa Pasaka, tumekuwa wakati wa Pasaka na sasa unaitwa pia ni wakati wa Easter. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tungekuwa kama ingekuwa ni tumekuwa established vizuri, tungekula meza la Bwana siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama si leo ama inaweza kuwa either ni kesho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sana sana tunapaswa kuifanya siku kama ya leo. Lakini kwa sababu hatujakuwa established vizuri na sijawasoma vizuri na mjanisoma vizuri, tutaendelea hivyo, tusomane, tukae na tuone ya kwamba tumesimama imara na tunaenda mbali. Pasaka ijayo lazima tutakula meza la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi hata kama sijaanointiwa na bishop, nimeanointiwa na Mungu. Already Mungu amenianoint. Kwa hivyo hata tukikula meza la Bwana, hiyo ni practice tu, kwa sababu tumeambiwa tumkumbukane wakati huo, wakati kama huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya kula meza ya Bwana. Kwa hivyo siku ya leo ikiwa ni siku ya kufufuka kwa Yesu, Yesu alikuja kwa mambo kadha. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia hapo mbeleni, Yesu alikuja kureplace maandiko ya kifo ama agano lile lilikuwa limewekwa la kale. Na hii Biblia inaita ya kwamba ni covenant, yani ilikuwa ni maandiko ambayo ilikuwa ni kama ya kifo. Yesu akaja akaireplace ile ya kifo akaleta uhai. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo tunasoma tunasikiaga ya kwamba Yesu alipokuja ameleta amani, ameleta kitu inaitwa nuru katika maisha yetu, ili tuangaziwe, tufunguke, tutoke katika yale maandiko ya kitambo, tukae na neema ambayo ni ya Yesu Kristo. Haleluya. Na ngaru nĩngũhunjia na Gĩkũyũ tondũ ndĩrona gũtirĩ mũndũ wa Gĩthweri. Mwathani arogocwo. Na Jesu rĩrĩa okire arehire indo icio, akirehe thayũ, akirehe kĩrĩgĩrĩro, akirehe mwĩhoko thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩrĩa Jesu rĩrĩa okire gũkũ. Na rĩrĩa okire nĩ atecekire na nĩ agerire maũndũ maingĩ. Nĩ tũthomaga na tũkaigua maandĩko ũrĩa maugaga. Mwathani arogocwo. Ona nginya mũthenya wake wa gũthiĩ kwambwo nĩ tũĩ ũrĩa gwathire. Mwathani arogocwo. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda kwendereithia kiugo kĩrĩa tũrarĩ nakĩo Sunday ĩrĩa ĩrahĩtũkire. Bwana Yesu asifiwe. Kiugo kĩa mwĩhoko. Nĩ twahunjĩrio nĩ mũthuri ũyũ, nĩ mwanake ũyũ, kĩ ndĩmwĩte mwanake tondũ nĩ mwanake. Bwana Yesu asifiwe. Na atwĩra atĩrĩrĩ, Jeremia 29 verse 11 ĩrauga atĩa? Atĩ Ngai arĩ na meciria mega nawe. Bwana Yesu asifiwe. Ti meciria ma gũtũma we ũgĩe na kĩrĩro, ĩndĩ nĩ meciria maku we ũgĩe na mwĩhoko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ti meciria maitũ tũgĩe na kĩrĩro. Jesu ndaokire gũkũ mũhuro wa riũa, agĩũka akĩgerera marĩa agerire, agĩkua na akĩriũka, atĩ nĩgetha tũtũre na kĩrĩro, ĩndĩ akire macio mothe nĩgetha tũgĩe na mwĩhoko thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Haleluya. Na koguo twagĩa na mwĩhoko, ũtũũro ũyũ no tũgatobora. Ũngĩrora arutwo a Jesu makuire marĩ na kĩrĩgĩrĩro, anabii makuire marĩ ona kĩrĩgĩrĩro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Makuire marĩ na kĩrĩgĩrĩro, marĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya ũrĩa no magakinyanĩria. Ona ũmũthĩ twĩna mwĩhoko atĩ twauma gũkũ thĩ no tũgathiĩ kũrĩa twĩrĩirwo. Haleluya. No tũgatũra. Tumeimba hivyo tukasema aje? Tutasalimiana, tutasalimiana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tuta. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mwĩhoko atĩ twauma gũkũ thĩ no tũgakinya gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa ũnene, no tũgakinya harĩa twerirwo, na nĩ tũkageithanĩria hau. Haleluya. Nĩ tũgakenaga tũkĩgera njĩra cia thahabu kũndũ kũu. Mwathani arogocwo. No nĩ atĩrĩrĩ, no twage gwakinya kũu twa lose hope thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Bwana Yesu asifiwe. Na twa lose hope, kũ lose hope nĩ kwaga gũthiĩ na mbere na ũndũ ũrĩa ũgũthiaga naguo, watigana naguo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndamwĩrire niĩ ngĩgakinya haha nĩngereire tũtaraca, nĩngereire tũũndũ-inĩ tũingĩ, ngagera tũũndũ, ngatiga nginya kanitha. Bwana Yesu asifiwe. No tondũ ndatiga kanitha rĩ, maũndũ marĩa ngũthiĩ gũcemania namo na kũu rĩ, Bwana Yesu asifiwe. Ũrĩa kwĩragwo ngoma mũgwanja nĩ cicokaga rĩ, anga ngoma inyanya rĩ, cicokaga cirĩ inyanya, icokaga cirĩ mũgwanja. Bwana Yesu asifiwe. Matũhũhũ mokaga maingĩ, mĩrimũ, maũndũ kũhĩnja. Bwana Yesu asifiwe. Kuchaka. Bwana Yesu asifiwe. Hujawahi ona mtu akiwa anavuta bangi, mtu mlevi wa kukwara kwa mtaro, akikuja kwa Yesu aoge, aoshwe vizuri, vile huwa anabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu mtu ukiangalia sana sana, mtu ambaye amerudi nyuma hana matumaini. Anaona yeye akitoka hii duniani yake imeisha namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Nani yako na kibuzi hiyo yako? Sijui inatoa wapi kelele. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu tunapata matumaini kupitia Kristo Yesu aliye ndani yetu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata matumaini, tunapata kupata nguvu mpya, tunapata hope kupitia Kristo Yesu aliyetukufia msalabani. Tusome katika kitabu cha Warumi, Romans chapter number 4 verse 18. Tusikie. Mama, utazima hiyo yako? Hiyo mic. Okay. Sawa sawa. Inasema hivi. Hebu tusome. Nani atasomea haraka haraka tu, time haziko kwa upande wetu. Romans chapter number 4 verse 18. Nasema nini kwa Kiswahili? Ama kwa lugha ya Kizungu, Kiswahili, Kizungu. Romans chapter number 4 verse 18.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Andiko inasema, against hope Abraham in hope believed to the end that he might become a father of many nations, according to that which had been spoken, so will your offspring be.
Haya, nisome na Kiswahili. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema hapo, anasema naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa, ndivyo atakavyokuwa uzao wako, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu mzee, huyu baba wetu wa imani alitarajia mambo ambayo haingeweza kutarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuwa na imani, imani inakupea matumaini. By the way, huwezi kuwa na matumaini kama hauna imani. Lazima hizo vitu ziambatane. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaamini ya kwamba Bwana atakuokoa ulimwenguni humu na atakuweka mahali pazuri, utaishi mahali pazuri, utasherehekea, amini na umtumainie. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na imani na umtumainie. Neno la siku ya leo, theme ya siku ya leo ni the power of hope in a hopeless situation. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. The power of hope, nguvu za matumaini katika mahali ambako maybe mtu amefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mahali hakuna matumaini, yani mahali unaona kwamba hakuna matumaini, yani unaona kwamba there is no food, hakuna food. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kweli hawata ukipinduka hivi na upinduke, hakuna kitu kingine. Haleluya. Hapo ndipo Mungu anajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona yule mama aliyekutwa na Elijah. Alikuwa wa nchi inaitwa gani? Alikuwa wapi mama?
Alikuwa mahali wa Sarepta. Huyo mama alikuwa amebakisha tu kaunga kidogo na tumafuta kidogo ili wapike. Wakishapika, wakikula, hakuna tumaini lingine. Bwana Yesu asifiwe. So katika hali hiyo unayoyapitia na unaona ya kwamba hakuna jambo lingine, hapo ndipo Bwana anakujia. So tunaona ya kwamba Abraham amekuwa baba wa imani mpaka anatarajia mambo ambayo haiwezi tarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba naye aliamini kwa kutarajia. Lazima uwe na imani ili utarajie. Kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi kama vile alivyoahidiwa ya kwamba atakuwa baba wa mataifa wengi, mataifa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Na sasa leo amekuwa baba wa mataifa mengi kwa sababu imani yake aliyoamini imefanya awe siku ya leo twamuita siku ya leo baba wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaona katika hilo jambo katika kitabu cha Yeremia 29 verse 11, hiyo tumesomewa, tunaona ya kwamba Mungu anasema nini katika hali unayoipitia. Bwana Yesu asifiwe. Ana mawazo mazuri. Unaweza kuwa unahangaika, unalia, lakini in that situations Bwana anasema ana mipango mizuri, ana mawazo mazuri na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So haina haja wewe kuruhusu hope na kuhangaika nitafanya namna gani. Jua ya kwamba Bwana ana mawazo mazuri na wewe. There was a time nilikuwa nafikiria hii kanisa nikasema kwamba Bwana jidhihirishe. Unajua unaomba maombi mpaka inaisha unashindwa sasa nitaomba aje? Bwana Yesu asifiwe. Maana unaangalia kanisa leo limejaa, kesho linakuwa empty. Leo linajaa mnafurahi, leo kesho iko empty. So mpaka siku moja nikajiuliza, Mungu unataka aje? Nieleze Mungu unataka aje? Maana sasa vile kanisa ninaona likienda, ni kweli kanisa likianzishwa ama kanisa likipandwa linakuwa na panda shuka. Lakini Bwana umeniita na si mimi nimejiita. Si Bwana ujidhihirishe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kweli nimeona Bwana akijidhihirisha. Maana niliposoma Jeremiah huwa nairudia almost every day. Jeremiah 29 verse 11. Hebu tusomee na Kizungu inasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Jeremiah 29 verse 11 iko katika ujumbe wangu siku ya leo.
Amen.
Bwana anasema nini?
Nasema, for I know the plan I have for you.
For I know the plan. Remember, Mungu anajua mipango aliyo nayo kuhusu maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unahangaika hapo, umefika mwisho hapo, unasahau ya kwamba kunaye Mungu aliyeko katika kiti cha enzi anakuwazia mabaya wakati unapitia changamoto zile. Hallelujah.
Amen.
Aha.
For I know the plan I have for you, declares the Lord.
Yes. Aha.
It is not the plan for evil.
It is not the plan of evil.
Evil.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tumekaa, unajua mtu anaitwa Elijah amefika mahali amekimbizwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe, na Jezebel. Na anapo kwenye anakimbia ni jangwa. Usome hiyo story vizuri. I think it is a book of First King. Bwana Yesu asifiwe. Anakimbizwa nyuma na Jezebel ili amuue, maana alishaua manabii wa Jezebel, ameshaua manabii wengi kule, sasa anakimbizwa na yeye amalizwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye anakimbia pia ni jangwa, hakuna matumaini. So anaketi chini katika ile kamuti na anasema ya kwamba leo ule rekegwe. Bwana ni arogocwo. Bwana ni arogocwo. Na nena rĩu niĩ Ngai niĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ nĩwona thutha nĩ ndeng'eretio na kũrĩa mbere gũtirĩ, reke rĩu ngwe njũraga njeheria. Bwana Yesu asifiwe. Andonaga rĩmwe Elijah tarĩ gũthaka athakaga. Tarĩ serious. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ nĩkĩ kĩratũma njuge ũguo? Tondũ nĩoĩ hinya ũrĩa we akuĩte, atĩ nĩaretia mwaki na igũrũ na agacoka agakinya handũ hau nĩho ndĩrenda kumĩra. Mũndũ nĩatega kĩĩrĩgĩrĩro, mũndũ nĩagaga kĩĩrĩgĩrĩro. Wacemania na maũndũ marĩa ũracemania namo, kana ũgakora maũndũ marĩa Ũrakorana namo ũgate kĩrĩgĩrĩro, ũkona atĩrĩrĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ no gũkua. Mwathani arogocwo. No mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kũmwĩra atĩrĩ, rĩrĩa Jesu arokire, ndanoka gũtũma ithuĩ tũnyarirĩke, ndanoka gũtũma tũtũre tũrĩraga, ĩndĩ arokire tũgĩe na kĩrĩgĩrĩro. Haleluya, Bwana asifiwe. So nĩ wega mũthenya wa ũmũthĩ tuwe na matumaini because he has a good plan for you. Haleluya. Ana mpango mzuri na wewe. Na reke ndĩmwĩre, ona rĩrĩa mwĩ bamĩrĩ-inĩ yanyu na rĩngĩ nĩ mũragerera moritũ, reke ndĩmwĩre Jehova nĩ atũmaga, nĩ amwĩciragia meciria mega. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ nĩ ndirikanaga ithuĩ tũrĩ anini nĩ twageraga moritũ maingĩ mũno. Bwana asifiwe. Nĩ twageragĩra moritũ maingĩ mũno kũndũ mami atuikaragia ihiga mahiga riko rĩa mahiga matatũ agatwĩra, nĩ ũrona maũndũ maya mũragerera maya nĩ makariganĩra mũthenya ũmwe. Bwana asifiwe. Atwĩraga tuikarĩte mahiga-inĩ, ihiga rĩrĩ na rĩrĩ na rĩrĩ, agaikara mwena ũmwe na ithuĩ tũgaikara mwena ũmwe. Hĩndĩ ĩyo tũrota mwaki wa mathararĩki, ongorwo nĩ mathararĩki. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ mĩbaũ kana nĩ mahuti ta maya ũguo, mwathi mwekĩra irio nĩ mũruge, nĩ mũgũtinda mũgĩkĩra maingĩ tondũ marakana o rĩmwe magathira, mũgekĩra mangĩ magakana o rĩmwe magathira. Bwana Yesu asifiwe. Hatukuwa na matumaini, yani tulikuwa watu ambao tunapitia mazito mazito, lakini nashukuru mama yangu kwa sababu alikuwa na matumaini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na nikiona angĩtinda akĩnjĩtia kĩndũ ũmũthĩ ndingĩigua ũru ngoro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ nĩ atũmire mwana wake akagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro, na nĩma kuona atĩrĩrĩ, atĩ nĩma maũndũ marĩa twageragĩra rĩ marĩ temporary. Haleluya. Na koguo ndoka kũmũmĩrĩria na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, maũndũ marĩa mũragera nĩ temporary. Haleluya. Paulo akiuga atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩmũthomera hau ndikũririkana thaa ici, akiuga mũtikamake nĩ maũndũ marĩa mũragera thaa ici, ta riri ũrĩa mũkumĩra naguo. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Na akiuga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa thahabu ĩgeragĩrio mwaki-inĩ rĩ, yarĩkia kuma mwaki-inĩ yumaga ĩhana atĩa? Bwana Yesu asifiwe. Ĩ ya thogora. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa ya bei kali. Lakini wakati ule ilikuwa wewe nyinyi mnaona tu, mnaona vile sijui kama mmewahi ona hiyo picha vizuri ya Kongo vile wanafanyaga, ama kule Western kuna mahali kunatengenezwa hiyo nini. Wale wamama ama wale wazee wanakuwa wanaingia mahali kwa deep sana, wanaingia mahali deep sana mpaka kwingine huwa kuna bomoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakishaitoa ile dhahabu pale kwa mchanga, pia wanakuja wanaiweka kwa mahali inaoshwa. Haleluya. Bado haijakuwa dhahabu mpaka ipite kwa moto, ichomwe, ianze kutoka pale ikiwa ya dhamana. Haleluya. Na kwa hivyo tunapopita katika changamoto hizo katika maisha yetu, katika kanisa letu, Bwana Yesu asifiwe, tuwe na matumaini, kwa sababu yale tunayoyapitia sasa ni ya muda tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni ya muda tu. Rĩrĩa tũgatobora harĩa, riri ũrĩa tũgatobora naguo, we Bwana Yesu asifiwe. Mkiniangalia hivi ninakaa aje? Nina utukufu? Do I have the glory of God? Bwana Yesu asifiwe. Nikikuletea picha ya miaka kama 30 na kitu iliyopita, ndio ungejua kweli kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ningemletea picha ya miaka 18 ama miaka 20 iliyopita. Maana I was somewhere nikiwa nimeajiriwa mahali huko Londiani, huko Timboroa, kuna mahali nilikuwa nimeajiriwa. Mpaka yani mashida yenye unayapitia unaona ya kwamba azibu hutawahi toka, ni kama mlilaaniwa, yani kwa sababu ya zile vitu mnazozipitia. Lakini nashukuru Mungu, maana nilisimama siku moja na nikapiga magoti nikiwa kwa kichaka, nikiwa nimeenda kuchunga ng'ombe ya mama mwingine mzee ambaye nilipenda sana, lakini sasa amepumzika. Nilipoenda pale kwa kichaka nikaomba Mungu, nikamwambia Mungu, hatukuzaliwa tukiwa maskini, hatukuzaliwa tukiwa watu wa shida, hatukuzaliwa watu wa kuishi tukilia. Bwana jidhihirishe siku moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mnakumbuka zile vita zilikuwa kwa 1992, sisi tulikuwa wale ambao tulifukuzwa 1992 tukakosa mahali pa kuishi, tukapewa mahali pa kuishi na serikali ya Nyandarua. Bwana Yesu asifiwe. Tukaishi mahali Ambako palikuwa ni Kwale. So tulikuwa na mashida mingi sana katika wakati huo. So nikiwa pale nikaomba Mungu, Muumba wa mbingu na nchi, wewe unaye, na sikuwa najua, sikuwa na ufahamu sana mambo ya Mungu, lakini nililia kwa sababu nilikuwa wa church moja. Nikaenda kwa kichaka nikamlilia Mungu, nikamwambia Mungu, jidhihirishe, jidhihirishe katika maisha yetu. But now our life, Bwana Yesu asifiwe, has changed. Maisha yetu yamebadilika, haiko pale tena, tuko in another level. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi ya yote, we are going to another level. Hallelujah. Hatuko tu pale because we are not, we were not, hatukuzaliwa as a stagnated children. Hatukuzaliwa watoto stagnated. Hatukuzaliwa watu wa kuwa stagnated. Tumezaliwa watu wa kugrow. Bwana Yesu asifiwe. Tumezaliwa watu wa kupanuka. Wakati Bwana amekuleta katika nyumba yake, hajakuleta wewe ukae chini, amekuleta upanuke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo ninafurahi kwa sababu ya Jane, maana ninajua ya kwamba anapanuka sasa. Tarehe ama wacha niseme mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa utaona glory of God ya hii kanisa. Utaona utukufu wa Bwana utakaokuwa katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Mtaona utukufu ambao utakuwa katika kanisa hili, maana kuna mambo Bwana anaenda kutenda katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo Bwana anaenda kutenda. Kuna mambo Bwana anaenda kutenda, na kuna watu watachipuka hapa, kuna watu watazaliwa hapa na watafanya maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Hebrews chapter number 6. Tutafikisha tu na nusu, kwa hivyo niko dakika kidogo. Hebrews chapter number 6, tuone matumaini haya. Ni vizuri tuwe na matumaini. Kama unashika, Mungu akusaidie. Mungu akubariki. Kama ushiki, utashika baadaye. Uende kwa YouTube yangu nisikize vizuri katika jina la Yesu. YouTube inaitwa Prejosu. Ukitaka hiyo jina utakuja nikupee jina na utaweza kuangalia pale mahubiri hiyo ya siku ya leo. Hebrews chapter number 6 verse number 9 inasema nini? Inasema, lakini wapenzi, ijapokuwa twanena hayo katika habari zenu, tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi na yaliyo ya wokovu. Maana Mungu si dhalimu hata aisahau kazi yenu na pendo lake lile mlilolidhihirisha kwa jina lake, kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mungali mkiwa hudumia. Paul anapoongea hapa anawapa matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo anawaambia kwamba maana Mungu si mdhalimu hata isahau kazi ambayo mnaifanya. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii mmekuja kusupport John, Pastor John, na mkakuja kumsikiza. Bwana si dhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana si mdhalimu asikuje kuwatimizia haja za mioyo yenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu amen. Haleluya. Tuseme imeni kwa sababu ni kusema tuko pamoja katika jina la Yesu. Mama akasema, amesimama hapa akasema, huyu mama wetu hapo, ya kwamba it is not in vain. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio bure kuwa hapa siku ya leo, iko sababu. Tuko wachache leo, lakini hivi karibuni tutakuwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi karibuni tutaongeza hii kanisa. Hivi karibuni tutafanya maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jambo ambalo ni kwamba ni ya kwamba Mungu sio dhalimu. Kile unachoomba, kile unachoitia, unachomuita ili akufanyie. Ukiwa katika huduma, ukiwa unamhudumia, ona hawa walikuwa wanahudumia, wanawatumikia hawa watumishi wa Mungu. Hawakufa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Paul anawatia moyo, anawaambia kwamba msijali, Bwana si dhalimu, ameona yale mnayoyafanya. Shiro, nikwambia Mungu si dhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Ti kuga ndũngĩrĩ kanitha ĩngĩ ũngĩthiĩ, no nĩ wonire wega ũke ũnyitĩrĩre Pastor John. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ma Ngai no agatũma mũthenya ũmwe ũrũgame haha na maithori ũkĩmwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire nĩ kũrũgama na Pastor John. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngai ti mũthalimu, Ngai ti mũthalimu, Ngai nĩonaga ngoro cia andũ, nĩ ararora ngoro cianyu na ũrĩa mũreciria. Niĩ no njage kũmenya ũrĩa mũreciria, no Ngai nĩ ararora ngoro cianyu na akona nĩ ũndũ ũrĩkũ we ũreciria wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũreciria wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo.
Amen.
Na koguo rĩ, mahinda-inĩ maya rĩ, nĩkĩo ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Na mũngĩona mwanake ta ũcio rĩngĩ nĩ acomoka, nĩ auma na akorwo na ka occasion thaa 8, so rĩngĩ no acomoke akorwo rĩngĩ na maybe nĩ ateng'era rĩngĩ kũ organize maũndũ make. Koguo mtaona hajatoroka, ninajua na hiyo information. So tukienda katika Lamentation, nikimalizia Lamentation ni ibuku rĩa macakaya na Gĩkũyũ kana ni na Gĩthũngũ nĩ rĩrĩkũ? Ni Lamentation. Ni macakaya na Gĩkũyũ, Kiswahili ni, simuniambie, kitabu cha macakaya na Kikuyu ni Maombolezo, si ndio? Bwana asifiwe. Maombolezo, sijui nani atasomea 3:21 23. Nani atasomea 21 23? Wewe kijana? Tyler? Kaenda kwa mami. Lamentation, nani ameiona? Tusome.
21.
Yeah, chapter number 3, verse number 21 to 23.
Yet this I call to mind, and therefore I have hope. 22. Because of the Lord's great love we are not consumed, for his compassions never fail. 23. They are new every morning. Great in your faithfulness.
Amen. Amen. Ningetaka tusikie na Kiswahili. Sijui nani ako na Kiswahili ile uko nayo.
Tusome na Kikuyu.
Yeah, soma Gĩkũyũ.
Aya. No rĩrĩ, ndirikanaga ũndũ ũyũ ũmwe, narĩo ngacokwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro. 22. Atĩ ũtugi na tha cia Mwathani itiagaga o rĩ o rĩ. 23. Irurumũkaga mũthenya o mũthenya, wĩhokeku wake nĩ mũingĩ mũno.
Ndũtige kiugo kĩu ona gĩtiakĩnjarĩrio na niĩ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nĩ kĩamwarĩria atĩ ũndũ ũmwe niĩ menyaga kana ndirikanaga nĩ ũũ, atĩ wega na ũtugi wa Ngai wĩkaga atĩa? Tacokera rĩngĩ.
Aya, twanjĩrĩrie 21. No rĩrĩ, ndirikanaga ũndũ ũyũ ũmwe, narĩo ngacokwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro.
Ũmwe, ehe. Ngacokwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro ndaririkana ũndũ ũyũ ũmwe, ehe,
Atĩ ũtugi na tha cia Mwathani
atĩ ũtugi na tha cia By the way, hii ndio kitu ambacho tunapaswa kuangalia. Ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrora rĩrĩa twĩ hatĩka-inĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ ũtugi na wega wa Ngai ũhana atĩa rĩrĩa twĩ mathĩna-inĩ?
Itiagaga o rĩ o rĩ,
Na itiagaga orĩ orĩ,
irurumũkaga mũthenya o mũthenya.
irurumũkaga o mũthenya. Biblia na Kiswahili inasema ni mpya kila asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ũguo nĩ tũtigei kũrĩra, nĩ tũtigei kũhangaika. Angĩkorwo nĩ twauga nĩ tũkũgũra kĩndũ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, nyũmba ĩno ya Mwathani, nĩ tũtigei kũhuzunika na kũrigwo atĩrĩrĩ, icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. Icio nĩ kĩ, kĩu nĩ kĩrĩma gĩtingĩka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Ũtugi na tha cia Ngai rĩ, ciĩkaga atĩa? Ciongererekaga o mũthenya, cirurumũkaga o mũthenya. Oh, karibu. Nilikuwa nafikiri umeshaenda ile nini shughuli. Bwana asifiwe.
Amen.
Tũkagĩa na kĩĩrĩgĩrĩro twaririkana ũndũ ũcio. Ũguo rĩ, kiugo kĩu kĩrauga atĩa? Rĩrĩa wĩ gathĩna-inĩ kau ũragerera, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rĩrĩa wĩ kĩrĩro-inĩ kĩu, ririkana wega na ũtugi wa Ngai ũrĩa ũrurumũkaga o mũthenya, ũkagĩa na mwĩhoko. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. To gũtũra tũrĩraga o mũthenya, tũrĩraga Ngai ndarumirwo no Ngai ndekire. Bwana Yesu asifiwe. Ndingĩtũra njugaga atĩrĩrĩ, nĩ ndekirwo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndingĩtũra njugaga atĩrĩrĩ, nĩ ndagereirio. Haleluya. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo. Isaia 43 ĩrauga atĩa? Reke thome ona ihenya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
43 verse 18 ĩkauga atĩrĩrĩ, tũnyitane na kiugo kĩu, Mumenye tha cia Ngai nĩ tha cirurumukaga o mũthenya o mũthenya. Akauga atĩrĩrĩ, verse 18, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda jambo jipya. Bwana anatupea matumaini kutuambia kwamba kuna jambo jipya linaenda kutendeka. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unapitia yale unayapitia, wakati huo, Bwana Yesu asifiwe, hauhitajiki kuangalia ya nyuma. Angalia hiyo na upime wema wa Bwana na ukarimu wa Bwana, ukaone ni unatoshana namna gani katika maisha yako. Haleluya! Na katika hali hiyo utapata matumaini na utasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unajua sisi tunakaga mahali tunaanza kuangalia vile tulifanyiwa, vile mambo yamekuwa mabaya, vile sijui situation iko. Usiangalie situation. Right now tunasema serikali, tunasema maisha ni ngumu, usikae hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa kusema maisha ni ngumu, hautatafuta kazi ama hautatafuta jambo la kufanya, utaishi ukiwa maskini kwa sababu haukuamuka ukafanye jambo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, katika hiyo hali ya kuamuka na kuchukua hatua na kuwa na matumaini ya kwamba that one day one time mambo yatakuwa mazuri, Mungu hujilia hapo katikati. Bwana Yesu asifiwe. Agoka akauga, mũrũ wakwa, nĩ tondũ nĩ woire makinya rĩ, na nĩ wĩ barabara-inĩ ũgĩthiĩ rĩ, haleluya, nĩ ndakũrathima rĩu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ũkainũka na kĩndũ gwaku, na wainũka na kĩndũ rĩ, ũgathiĩ ũkera Ngai nĩ thengio, nĩ thengio Jesu, nĩ thengio Jesu, nĩ thengio Jesu, nĩ thengio Jesu, nĩ kũhotanĩra, nĩ thengio Jesu, nĩ thengio Jesu, nĩ thengio Jesu. Ũkagĩa na rwĩmbo ta rũu thĩinĩ wa ngoro yaku, tondũ nĩ ũragerete moritũ-inĩ maingĩ, mĩrimũ nĩ ĩrokĩte, but now kwa sababu haukuvunjika moyo, matumaini ukawa na mtu na matumaini na ikakushindania. Nikimalizia niseme hivi, there was a time, na hii nitaisema, ruhusiwe niseme. Bwana Yesu asifiwe. My wife na Siro walikuja wakanieleza, nitaisema je, ati ya kwamba kuna ushuhuda uliwapea ikawapa matumaini. Bwana asifiwe. Marokire na kaũndũ kerũ na ngiuga atĩrĩrĩ, thiĩi na mbere, tondũ harĩ ũndũ mwahingũrwo. Bwana Yesu asifiwe. Kama haungekuweko, wale wakuweko tu peke yao hawangekuwa na ushuhuda kama huo wapate matumaini. Bwana Yesu asifiwe. That's why God akatuleta pamoja ili tutiane moyo, ili tuende pamoja, tukitiana moyo tuwe na matumaini sisi sote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Isaia 40 verse 31 ikimalizia. Hiki ni kia kũrĩkĩrĩria. Hapa tunakuwa na majunia na wanapiga kelele. Tunahubiri na wao, wasiulizwe sana. Neno la Mungu linasema hivi. This is Isaiah 40 verse number 27 up to number 31, lakini ilikuwa na specify na 31, maana inasema hivi: bali wao wamngojeao Bwana wapata nguvu mpya, wapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimika. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
In this situation of hopeless, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. Ambao wanaongojea Bwana, Bwana atafanya waongezeke, nguvu zao ziongezeke, na watapaa kama tai na hawatachoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo inamaanisha namna gani katika maisha yako unapomngojea Bwana? Mtajaribu tu kumtuliza kidogo kwa sababu ya video. Na hii ni kumaanisha namna gani? Inamaanisha hivi: wakati ambao unapitia katika hali ngumu ya maisha, umngojee Bwana. Katika hiyo situation, Bwana atakutia nguvu Na atakuonyesha kwa mawazo yako that you will conquer that situation. Bwana Yesu asifiwe. That you will conquer that problem. You will overcome that things unapitia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. So katika mawazo yako, maana umeachia Bwana mwili wako, umeachia Bwana mawazo yako na kila kitu. So Bwana katika mawazo yako anakunong'onezea na kuambia kwamba sitakufa moyo, kuna Mungu atakayenisaidia. So that one inakupea matumaini katika maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikawaambia siku nyingine ya kwamba mimi nimepitia mambo ambayo hata wewe nikikueleza utaweza tokwa na machozi. Mambo mingi sana, accidents hapa na pale, yani vitu katika ulimwengu huu unaona kana kwamba mimi nikizaliwa na mama yangu kama kuna mama alikuja akanena mavitu mabaya. Unajua tunaambiaga wakati wale wa kitambo si kama wakati huu. Wakati huu mtoto akizaliwa ni madaktari tu wanakuaga hapo. So hata madaktari wanaweza nena. So mimi nilikuwa nafikiria labda wale wakunga waliokuwa wanasaidia mama yangu kuzaa, maana sisi wengi tulikuwa tunazaliwa nyumbani, walikuja wakasema maneno ambayo haikuwa inafaa, ndiposa mimi labda niko stagnated. Lakini nikasema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tumepewa nguvu na mamlaka ya kuondoa kila pepo. So hata hiyo pepo ya maneno iliyo neno mbaya kunihusu maisha yangu nitaikemea kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na haitafanya kazi. So katika hali yote ambayo nimepitia, maisha yote nimepitia, magumu yote nimeyapitia, nikifika hapo nimefika, nimeishi kuambia Bwana bado I'm still moving on and there is nothing that can separate me from you. Bwana Yesu asifiwe. And there is nothing will make me kuwa maskini ama kuwa mtu duni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaishi kuwa jasiri, nitang'aa katika maisha yangu yote, maana ni maandiko, ni ahadi ya Bwana ya kwamba tutang'aa siku zetu za maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Masaa zinaendaga unakosa kumaliza ile kitu unataka kumalizia watu, maana next Sunday tunamaliza na tunamalizia na declaration. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo tutatangaza Jumapili ijayo, maana ni Jumapili ya mwisho ya mwezi huu wa tatu, ya mwezi huu wa nne, tutatangaza mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninataka Baba Shiko ukija siku hiyo ukiwa na matarajio, kwa namna kuna kitu Bwana unataka akufanyie siku hiyo, uje ukiwa na matumaini na imani ya kwamba Bwana atakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuwa ni kitu kikubwa na labda hauna pesa saa hii, lakini ujue ya kwamba Bwana si dhalimu. Haleluya. Anaona vile unaamka asubuhi unakuja unapanga vitu unazipanguza. Bwana Yesu asifiwe. Si dhalimu, anaona na anajua kile unahitaji katika maisha yako. Na Bwana atakuja akutendee na wewe kwanza wakati mwingine Bwana hututendea, tunakuja tunamshukuru na hiyo kitu inasahaulika. Itakuwa past tense hiyo kitu unapitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa. So nitamalizia hapo, uende usome Isaiah 42 verse 11 na usome Job chapter number 14 verse number 7 up to number 9. Usome hayo Psalms 42 verse 11, Job chapter number 4, chapter number 14 verse number 7 up to number 9, na tutamalizia hapo. Next Sunday tutaona hope iko rooted kwa nini? Kwa mambo gani? Kwa vitu gani katika maandiko? Yaani matumaini yetu imepandwa katika nini katika maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe. Maana hope lazima iwe na mambo fulani ambayo imepandwa ndani yake ndio iweze kudhihirika ama iweze kuonekana, iwe manifested. Bwana Yesu asifiwe. Na tuna mambo kadhaa, tuna mambo mengi. Hii ni ujumbe mkali sana, hata tutamaliza, hatutakuwa tumemaliza, but tutaihubiri siku nyingine. Maana tarehe 4 tutakuwa na mchunga na mhubiri ambao ni wa kimataifa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Na nataka mwende mwalike watu kwa sababu hapa tutakuwa na mhubiri wa kimataifa siku tarehe 4 mwezi wa 5. Bwana Yesu asifiwe. Na muandae mioyo yenu kwa sababu huyo mhubiri atatupea matumaini, atatupea, ninataka yeye ndiye atasiri, yeye ndiye atasiri. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo mahubiri yenye nimehubiri kwa hiyo ya muda wa wiki 3, ya kwamba mambo ya matumaini na nguvu za matumaini katika situation ambayo ni hopeless. Tusimame. Wewe ni Mungu, mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Baba, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Bwana, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unaponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi kuponya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Bwana, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Mungu wangu, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi. Umetukuka, twakuinua, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Wewe mwanzo tena mwisho, Simba wa Yuda, utashinda. Sauti yako twaielewa, unaponena twasikia. Umetukuka Bwana, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Nikuinue, niseme nini? Nikuabudu wewe pekee wastahili, wewe pekee uinuliwe. Niwe umetukuka Yesu, umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Ningeomba tu Bwana, uombe Bwana tu akupe matumaini. Labda wewe ulikuwa wa kulose hope haraka, ulikuwa wa kuvunjika moyo haraka, na unafika mahali nilikuwa nafikaga ninaona kana kwamba hakuna Mungu. Nilikuwa nafikaga ninaona kana kwamba nililaaniwa. Nilikuwa nafikaga ninaona ya kwamba ni kama hakuna mtu anayenipenda katika ulimwengu huu. Nilikuwa nafikaga ninaona ya kwamba hakuna matumaini katika ulimwengu huu. Kama wewe ni mmoja kama mimi vile nilikuwa ninafika, ninataka kukuambia siku ya leo, Bwana yu tayari. Bwana yu tayari kukuponya. Bwana yu tayari kukuponya. Mwambie tu jambo mchana wa siku ya leo. Mwambie tu, there are so many things that maybe you are passing through katika maisha yako, but through this prayer, God will restore peace. God will restore hope katika maisha yako. God will restore hope katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Naweza kosa kujua ni nini ulikuwa unapitia, ni nini hicho unapitia katika, if it is the spirit of rejection, God restores peace katika maisha yako. God can restore love katika maisha yako. God can restore prosperity. Ikiwa katika maisha yako imekuwa imesambaratika, haina amani, Jehova ana uwezo wa kurestore kile ambacho kilikuwa kimepotea. Sisikii watu wakiongea, let us speak, speak. Ongeleshia Mungu. Ni masaa ya lunch, ni kweli. Ni masaa tumemaliza ibada, ni kweli. Lakini sasa hatutatoka hivyo bure, maana tumewimba wimbo tukasema hatutoki hapa bila baraka za Mungu. Oh Mungu, mwambie sasa jambo, mwambie jambo. He is able. Our Lord is able. He is not like a human being. Tumeambiwa na maandiko ya kwamba sio mdhalimu, sio mdhalimu, ya kwamba hajui maisha yako, hajui yale umekuwa ukiyapitia, hajui yale ambayo umekuwa ukipass through. Jehovah is able to restore those things that iliibiwa, those things that was stolen. He is able to restore katika jina la Yesu Kristo. Bwana ni asante mchana wa siku ya leo. Wewe ni Mungu unaye restore mambo mazuri. You restored hope in my life. You restored hope in my life. When I felt like I was rejected, when I felt like Jehovah Jireh, it was not good time for me to be born in this world. In the name of the Lord Jesus Christ. Oh God, I thank you because through your mercy, so Lord, through your grace, Jesus Christ, I am how I am today. In the name of the Lord Jesus Christ, full of hope ya kwamba palipo na situation ambayo Bwana oh, ni ngumu, unapeana matumaini, unatutoa pale Jehova. Hata hawa watumishi wako Bwana, ninaomba kama kuna mtu alipitia hali kama hiyo, kama kuna mtu anapitia hali kama hiyo Bwana, oh Lord, manifest, jidhihirishe Bwana, jidhihirishe katika maisha yao Bwana. Jehova, ulinidhihirisha, ulijidhihirisha wena wakati nilianguka na gari, ukajidhihirisha wakati Bwana niliwekwa kona, nilisukumwa kona. Bwana, nikaambiwa mahali pale na shetani sitaondoka, nitakufia pale, lakini Bwana ukanichomoa. Bwana, chomoa watoto wako mahali wamewekwa, maybe wamewekwa na watu wao, mahali ambao maybe Mungu wa milele wamewekwa na maadui zao, Bwana wachomoe sasa mchana wa siku ya leo, maana Bwana una uwezo, wachomoe Bwana. Merĩtwo atĩ bamĩrĩ ĩyo nĩ ĩgũthira, no nĩ atĩrĩrĩ Ngai mwene hinya wothe, macomore thĩinĩ wa mũtaro ũcio Mwathani, macomore ngurunga-inĩ ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, macomore mwatũka-inĩ ũcio, merĩtwo atĩrĩ matigũtũra, makerwo matigũtobora, makerwo atĩ Ngai wa Isiraeli atĩ matingĩthiĩ kũraya. No nĩ atĩrĩrĩ Ngai, nĩ ũcomoraga andũ aku kuma mathĩna-inĩ Ngai, kuma mathĩna-inĩ Ngai. Wamũcomorire Mefiboshethu ũrĩa wonekaga atĩ ndangĩthiĩ kũndũ nĩ tondũ arĩ mũhabibu thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, nĩ tondũ arĩ kĩonje, ũya nginya gwĩ kũndũ akinyĩte akeyona arĩ ta ngui, akeyona ta ngui nguũ, na gũkorwo nĩho Ngai tũkinyĩte. No nĩ atĩrĩrĩ Ngai, nĩ wamũcomorire Mefiboshethu kuma kũrĩa Ngai arĩ, na ũkĩmwambararia akĩrĩanĩra na thamaki. Mũthenya wa ũmũthĩ ambararia ciana ciaku nĩgetha itũre meciria mega, nĩgetha itũre mĩtũrĩre mĩega, nĩgetha tũtũre mĩtũrĩre mĩega Mwathani. Tũtigũtũra tũnyarirĩkaga, tũtigũtũra tũrĩraga. Ũratwĩrire atĩrĩrĩ, atĩ nĩ tũrĩgwĩtaga twĩ hatĩka-inĩ, nawe Ngai nĩ ũrĩtũhonokagia, na watũhonokia rĩ, tũtikarĩra rĩngĩ, ĩndĩ tũrĩũkaga Mwathani wa Isiraeli kuga nĩ wagĩrĩire. We are here today, God, to say thank you because you hear our prayer. You hear our prayer. Nĩ ũiguaga mahoya maitũ Jehova, nĩ ũraigua mahoya maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona nĩ tondũ wa kanitha ũyũ Ngai, ndaria kĩrathimo Ngai, ndaria ũhotani Mwathani, ndaria ũhotani Jehova, ndaria ũhotani Ngai kũrĩ o mũndũ o wothe, ndaria ũhotani kũrĩ kanitha ũyũ. Kanitha ũyũ no ũgũtherema, no ũgũthiĩ Banana, no ũgũthiĩ Limuru, no ũgũthiĩ Nyĩrĩ, no ũgũthiĩ kũrĩa guothe kwagĩrĩire, wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ. Ngai tũteithie tũgĩe na andũ na atungatĩri thĩinĩ wa nyũmba ĩno, tũteithie Ngai tũkorwo na atungatĩri arĩa mangĩtũmwo mathiĩ kũndũ na kũndũ. Tũteithie Ngai na aruti wĩra a Sunday school, arimũ a Sunday school. Tũteithie Ngai tũthiĩ na mbere na kũgĩa na ushers. Tũteithie Ngai tũgĩe na mĩyuthi mĩingĩ ĩrĩa ĩngĩhota gũtungatĩra with their potential thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Ngai nĩ tondũ wĩna hinya. Thank you Ngai nĩ tondũ wĩna hinya. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha Mwathani witũ. Ndũnakua mũtharaba-inĩ oro ũguo tũhũ, ĩndĩ ũrakuire nĩgetha tũthambio mehia maitũ. Ũrambirwo mũtharaba-inĩ nĩgetha Ngai witũ tũtuĩke a gũtuĩka ciũmbe njerũ, na nĩ tondũ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũtue ciũmbe njerũ. Ngumo na ũgoci na cithiĩ na mbere na gũcokerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu unayesikia na Mungu unayejibu. Twĩna ciana gũkũ Mwathani, no na ingĩ ciĩ mĩciĩ-inĩ Mwathani, nĩ ndaciga moko-inĩ maku Ngai. Ngai nĩ ndacirathima ciana icio cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu, nĩ ndacikunĩka na thakame ya mũrũguo Jesu. Ndaria ũhotani kũrĩ ciana ici Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Shaitani ũrĩa ũraga ciana itakinyĩtie mĩaka yacio, ndatangatha atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkahota ciana citũ. Ndũkũraga ciana citũ na ndũgacinina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Cigũtũra o ũrĩa maandĩko maugaga thĩinĩ wa Isaia 65 atĩ ciana citũ igakua cina mĩaka 100 na cigakua cina kĩĩrĩgĩrĩro na cigakua cina ũhotani gũkũ thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona ithuĩ arĩa akũrũ tũtigakua tũtikakinyĩtie mĩaka itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ĩndĩ tũkuma tũrĩ na ũhotani na tũkuma gũkũ thĩ no tũrĩ na ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Angĩkorwo kũrĩ mĩbango ĩnabangwo, kũrĩ mĩario yanario atĩ ithuĩ tũtigũtũra, nĩ tũgũtũra, nĩ twamĩbuta rĩu na twaria nĩ tũgũtũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Asante Bwana, hata kwa sababu ya sadaka, hata kwa sababu ya fungu, wale wanaotoa fungu especially Wambui, Mungu wa milele ambaye amekuwa akitoa weekdays, Bwana mbariki mahali popote aliko na umuonekanie na umtende mema. Hata wale wengine Bwana huwa wanatoa, Mungu aonekanie na wabariki katika jina la Yesu.
Hizo sadaka zimetolewa, nazikabidhi mkononi mwako mara tena. Bwana uonekane. Wale hawakuja Beatrice akiwa safarini, tunamfunika na damu ya Yesu Kristo, tukimwombea amani na ushindi. Kadri mwa Mungu wa milele, mahali aliko Bwana, tunanena baraka na ushindi. Muonekanire we ni wewe gĩtũmi gĩake Mwathani gĩa gũkorwo arĩ mũhuro wa riũa, we ni wewe gĩtũmi gĩa korwo ũguo arĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai muonekane no mũrũĩrĩre mbara ciake, na Ngai witũ mũtongoragie hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa ciothe egũtũra muoyo gũkũ thĩ Mwathani, nĩ tondũ ũyũ nĩ ndungata yaku Ngai Mwathani mũrũĩrĩre, na tondũ we nĩ ũtambũrũkagia guoko igũrũ rĩa ndungata ciaku, tambũrũkia guoko kũu Mwathani gwaku kũrĩa kwĩna hinya na kwĩna ũhoti thĩinĩ wa Kathi wa mũtũrĩre wa Catherine ona hamwe na mũtũrĩre wa mũthuri wake na ciana ciao Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twaria kĩrathimo na ũhotani nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Mwathani. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo na rĩrokumio, ona nĩ tondũ wa Ian ũrĩa ũrokĩte na akiuga nĩ tũrĩkoragwo hamwe nake. Ngai ndamũrathima na ndamũiga moko-inĩ maku, nĩwe ũĩ gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩ ndanoka ũmũthĩ, ona dada witũ ũrĩa ũtanoka Mwathani. Mungu tunamkabidhi mkononi mwako uonekanie na uwatende mema. Asante kwa sababu ya wageni, ya mgeni wetu, mama wetu ambaye amekuwa akikuja kututia moyo. Mungu namkabidhi mkononi mwako, mbariki na muonekanie na umtendee mema katika maisha yake. Mungu, haja ya moyo wake ukaitimize katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asante Bwana mchana wa siku ya leo, kwa kuwa Bwana umetutendea na Bwana umetubariki, na ni kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Unajua nimefunga macho yangu sasa, nilikuwa natarajia maybe nilikuwa nafikiria labda nitakufungua macho nikute watu wameenda. Bwana asifiwe. So God bless you so much.